Hiyo rudia tena. Hiyo rudia tena. Yaani hatari kweli kweli.
Anaitwa Hamisi Lugonda. Ni mwanaume mwenye umri wa miaka 41 aliyezaliwa katika mkoa wa Tabora, wilaya ya Nzega. Shughuli zake zote hufanyia hapa. Mtu huyu anasema japokuwa alizaliwa bila mikono, alijaribu kufuta zana ya kutegemea kila kitu kwa wengine, kwa sababu anafanya kila kitu anachofanya watu wenye mikono na anafanya vizuri zaidi, kama kulima, kupika, kufua na shughuli nyingine nyingi. Baada ya kumuona mtu huyu kwenye mitandao ya kijamii, Afrimax ilifanya uamuzi wa kumtembelea mtu huyu ili tuweze kumshuhudia kwa macho yetu mtu huyu wa ajabu. Haikuwa rahisi kumfikia, umbali ulikuwa ni zaidi ya kilomita 802 na tulitumia masaa zaidi ya 24 kutoka jiji la Dar es Salaam hadi kijijini kwake. Safari hii ilituchukua muda mrefu kumfikia mtu huyu. Japokuwa tulikutana na changamoto za barabara, hatukuweza kukata tamaa, ila tulihakikisha tunakutana na mtu huyu.
Mimi naitwa Hamisi Lugonda, ni miaka 40. Yaani
Mimi ninaitwa Hamisi Lugonda, nina umri wa miaka 40.
kazi zangu wanazofanya kilimo na mambo mengine mengine kama mambo ya muziki.
Nimezaliwa Tabora, nimeoa na nina mtoto mmoja, lakini mke wangu na mwanangu wako mbali na mimi.
Nishaweza kupanda hata mlima Kilimanjaro, nikashinda mmoja alikuwa anaitwa Michael.
Kwa sasa ninaishi na mama yangu tu, kwa sababu baba yangu alifariki mwaka jana. Mwandishi wa habari wa Afrimax alimuuliza kama aliwahi kwenda shule, akajibu kuwa ndiyo, nilisoma shule kama watoto wengine, lakini kwa tatizo la ulemavu hakuweza kuendelea na masomo kwa sababu shule haikuweza kumpa nyongeza ya muda wa kumaliza mitihani yake.
Yaani kitu cha kawaida, mara ya kwanza kama watu nilikuwa naona watu wale nikawa najificha baadaye nikaanza kuzoea vitabu.
Alikuwa akiandika kwa miguu yake, ambayo ilikuwa ni ngumu kwake kutokana na kwamba haikuwa na kasi ya kutosha ya kuandika na kutumia muda wake vizuri ukilinganisha na watoto wengine ambao hawakuwa na tatizo lolote.
Kwa hiyo yaani najificha, wanamshangaa.
Mwandishi wa habari alimuuliza sababu ipi iliyomfanya asijiunge na shule ya watu walemavu.
Mimi na mke alishaenda
Alijibu akisema kuwa hakujiunga kwenye shule hizo kwa sababu alizaliwa na kuishi katika kijiji maskini kisicho na shule za aina hiyo.
kwa kika
Na vitu gani tungependa kufahamu vitu ambavyo.
Kwa udadisi pia tulitaka kujua sababu iliyomfanya asioe tena baada ya majonzi ya kuachwa na mke wake wa kwanza.
vitu kwa sababu hata kuendesha mimi naendesha, hata mambo mengine, hata
Alituambia kuwa huko kijijini alikozaliwa watu walikuwa wanamuogopa sana kwa sababu ya ulemavu wake ambao ulikuwa ni kikwazo kikubwa kwake.
kubomoa mawe na bomoa, tena vizuri, piga na nyundo.
Na hiyo ndio sababu iliyomfanya asioe tena, kwa sababu hawakumpa thamani kutokana na ulemavu wake na walimchukulia kama mtu asiyejiweza.
Yaani vitu vingine, yaani kama binadamu anavyofanya vitu vingine.
Hata hivyo, Hamisi ni mwanaume anayejituma sana, maana tulipokutana naye alikuwa anachunga ng'ombe na ilitushangaza sana.
Yaani kazi zangu wanazofanya ni kilimo na mambo mengine mengine kama mambo ya muziki. Sababu huwezi
Alisema, kiukweli mimi ni mkulima na pia ni msanii wa muziki.
kama hujazoea
Kitu kingine ambacho watu hawakijui ni kwamba nilipanda mlima Kilimanjaro na kufanikiwa kufika kileleni, na nilikuwa nikishindana na Mwaustralia aliyeitwa McDonald na nilimshinda.
Sasa mimi Yaani kitu cha kawaida, yani vile mara ya kwanza nilikuwa najificha, nilikuwa naogopa watu, nikiwaona watu naogopa, naona hii hao wale wananishangaa. Kwa hiyo nilikuwa najificha, baadaye kidogo nipo
Enzi za utoto wangu nilikuwa nikijificha sana kwa sababu ya ulemavu wangu.
kutembea na
Sikuweza kuzoeana na watoto wengine kwa sababu niliona aibu juu ya ulemavu wangu.
zoea
Lakini kadri siku zilivyozidi kwenda, nilijaribu kukaa na wenzangu na kuzoeana nao.
ni ficha akiona watu.
Ujumbe wangu kwa watu ambao wana ulemavu kama mimi ni kwamba hawapaswi kukata tamaa kwa sababu wao ni kama watu wengine.
Vitu vingi sana ninavyofanya, kuvua samaki navua.
Ninavua samaki, ninaweza kuendesha mtumbwi, ninakata kuni na kuzibeba, ninachoma mkaa na ninafanya hayo yote kikamilifu.
Vitu vingi sana ninavyofanya, kuvua samaki navua, hata kuendesha pia. Hata mambo mengine, hata kwenda hata mawe na piga na nyundo vizuri kawaida.
Pia ninafanya ujenzi na kupiga nyundo kama wengine.
Nilifunzwa na mzazi wangu mzee, alikuwa anasema kwamba ujifunze sababu huwezi mimi kesho na kesho naweza kafariki.
Nilifundishwa kila kitu na baba yangu.
Hata kuendesha
Aliwahi kusema kuwa ninatakiwa nijifunze kufanya mambo mbalimbali.
hata hata kwenda bomoa mawe na bomoa na bomoa piga na nyundo kawaida.
Aliwahi kuniambia kuwa anaweza kufariki muda wowote na ni lazima nijifunze jinsi ya kujihudumia mwenyewe kabla hajaondoka duniani, maana nisingekuwa na mtu mwingine wa kunisaidia.
Yaani vingine yani kama binadamu anavyofanya hivi.
Na pia ilinisaidia kuepuka kuwa mzigo kwa wengine.
Yaani ulemavu nimezaliwa nao. Yaani nilizaliwa siku ya kwanza nilipozaliwa hospitali walishangaa,
Wakati wa kuzaliwa kwangu, madaktari na wazazi walishangazwa sana na mimi, maana ilikuwa ni mara yao ya kwanza kuona mtoto amezaliwa bila mikono na kupelekea kuwa tofauti na wengine.
ikawa shida nyingine. Yaani katika ilikuwa mara yangu ya kwanza kuniona.
Watu hujiuliza, nalimaje na kuvuna na hata kufanikiwa kubeba peke yangu mavuno yote na kuyapeleka nyumbani kikamilifu.
Mimi ninacholima mazao ni mahindi na mpunga. Yaani
Ninachoweza kusema ni kwamba hakuna linaloshindikana chini ya jua.
Mpe simu apige hapo, mpigie hapo.
Tayari nishamaliza.
Ah, sasa bado hatuja.
Simu yako iko, simu yako ipo.
Mimi ngoja nikupigie.
Tena 88. Ngoja napiga.
Unapiga?
Hai.
Mimi elimu yangu ni form 4. Nimaliza mwaka 2005 Uchama Sekondari.
Shule gani?
Hamisi alimaliza elimu yake ya kidato cha 4 katika shule ya sekondari Uchama.
Huyu mtoto namlea kwangu yangu, na wakaambia huko hospitali wakanikataa, wakasema muendane tu mtoto huyu kamtunze vizuri.
Mwanzoni baada ya kujifungua Hamisi, sikutaka kutoka pale hospitalini.
Maana nahangaika na kuwa peke yangu, hawa wageni na huyo mgeni wawili tu hapa nyumbani.
Nilitegemea madaktari wangeweza kufanya kitu kuhusu mikono yake, lakini wote waliniambia kuwa hawawezi kufanya lolote kwa sababu ilikuwa ni nje ya uwezo wao.
Hamna wa kusaidia sasa, na huyo anakaa kwingine, anakuja tu kunisaidia kulima.
Mimi na mume wangu hatukuwa na chaguo lingine ila tulimpeleka mtoto wetu nyumbani na kumlea kama watoto wengine.
Tuko wawili tu hapa nyumbani na watoto wengine hako kakijana kanaendea maji na mwingine anaenda shule, mwingine anasoma seki.
Mwaka jana mume wangu alifariki, sasa tumebaki wawili peke yetu, mimi na Hamisi. Hatuna mtu mwingine wa kutusaidia. Kuna wakati tunapata wageni ambao hutusaidia kwa baadhi ya vitu hapa nyumbani.
Nawatunza mimi peke yangu, kunisaidia hii hawa wageni na huyo mgeni, tuko wawili tu hapa nyumbani. Hamna wa kutusaidia sasa.
Tulipofika kwa Hamisi, tulikutana na mgeni na haya ni maneno yake.
Yaani ni hivi katika mjomba wangu Hamisi, kwa kweli kuna changamoto nyingi sana. Unaona?
Huwa ninapopata muda ninakuja kumsaidia Hamisi.
Saa nyingine kwa kweli hata mwenyewe unaweza ukamkutani kazi zingine anashindwa kufanya.
Hamisi ni mjomba wangu kipenzi na ananipenda tangu utoto wangu.
Unaona?
Kama unavyoona, Hamisi anazeeka, lakini uzuri ni kwamba ana nguvu ya kufanya kazi.
Kwa hiyo tunaona kweli hata kazi anazofanya hivi, nashukuru Mungu amsaidie mzee huyu.
Hamisi hajawahi kuwa mzigo kwa mtu, na hivi ninavyoongea amelima sehemu kubwa ya ardhi na anatarajia kuvuna mazao yake. Kikubwa ninachoomba, tuzidi kumwombea Mungu na ampe nguvu zaidi ya kuweza kufanya kazi. Tunakukumbusha kuwa Hamisi anafanya shughuli zake zote kwa kutumia miguu yake. Asante kwa kutazama Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe.